Yetu. Sisi ni masikini, hata kwa familia yetu hakuna baiskeli. Alafu mtu anakuja, mtu ako na chopa, Musalia uko na chopa, Ruto uko na chopa saba, unakuja kutuambia wewe ni maskini. How? Umaskini yako ni nini? Tuambie umaskini wako ni nini? Mimi mtu kama mimi hata sina baiskeli nyumbani. Wewe uko na chopa saba, uko na makampuni ngapi? Wewe Ruto ni mjinga, mjinga, mjinga Ruto, Ruto wewe, Ruto wewe, wewe Ruto, wewe Ruto, wewe Ruto, Ruto wewe, wewe Ruto walai, Ruto, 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 Ruto umeumiza hii Kenya, Ruto umeumiza hii Kenya. Na kama Mungu anasikianga kweli, kama utachaguliwa kuwa president, mimi siko Kenya, mimi Kenya siko. Kama wewe utakuwa president, afadhali nikufe nitoke hii Kenya. Juu ile maneno utafanya ni mbaya. Hustler, Hustler ako na chopa saba. Hustler ananunua gari ya 100 million. Hustler anavaa kiatu ya ngiri 20. Hustler. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, umepiga serikali vita sana. Na mimi nataka niambie Wakenya wale wako UDA, wako wajinga, wanasema Ruto alifukuzwa kwa serikali. Tishu yenye Ruto ametumia leo asubuhi, serikali ndiyo imenunua. Sisi hatutaki ujinga hii Kenya. Hatutaki ujinga na hatuwezi entertain ujinga katika nchi yetu ya Kenya. Na hatuwezi kukubali watu kama Ruto na wakina Gachagua, watoto wadogo wakina Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro. Raila Amolo Odinga akimaliza shule class 8, mama yako sijui ndiye alikuwa anazaliwa. Alafu naanza kusema ati huyu mzee ana classmate. Wewe ni mtu kimjinga kiwango gani wewe Ndindi Nyoro? Eh? Wewe unaongeanga vitu gani wewe? Jipigie hesabu miaka yako na upige miaka ya hesabu ya Raila Amolo Odinga. Ujue wewe ni mjukuu ngapi kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Wewe ni mjukuu. Wewe si mtoto wa Raila. Wewe hufai kubishana na Raila. Bishana na mtu kama mimi na Babu Owino. Ndio rika yako. Mtu anaendi tu na bishana aje na mzee mwenye ako na 78. Wewe Ndindi Nyoro, mkiwa na Gachagua, sura mbaya kama tairi ya gari imeisha Gachagua. Level wewe pia unasimamanga mbele ya watu na unasema bibi yako ni pastor. Pastor anakuhubirianga kutusi watu. Bibi yako anakuhubirianga kutusi watu usiku. Enda utusi Uhuru Muigai Kenyatta. Enda uongee. Biblia inasema hivi. Ati bibi yako ni bishop. Yusi nyinyi ndio mtachomwa kasia nyinyi. Nasumbua hii Kenya, mna incite watu Kenya ati kitandawili aende nyumbani. Nyinyi ndio mtaenda nyumbani. Nyinyi tarehe 9 tuko na nyinyi tarehe 9. Tuko na nyinyi tarehe 9 Gachagua na William Ruto. Tuko na nyinyi face to face. Mlikuwa mnafikiria tarehe itafika, imefika. Kama hamkuuza ajenda zenyu wananchi wakakubali, mkubali uchaguzi venye itakuwa. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto, unasemanga kura haiwezi ibwa Kenya, na hata 2017 ulikataa kura haijaibiwa. 2013 ulisema kura haijaibiwa. Kura yenye ilipigwa 2017 ndio inapigwa saa hii. Free and fair election ndio iko 2022. Hiyo ujinga yenu hatutaki. Mimi nawaambia na ninarudia kuonya Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro iwe siku ya mwisho kuongelea Raila Amolo Odinga. Hata hujui kukojoa. Kukojoa makojoa inabaki kwa longi. Ukienda kwa choo hujui kujipanguza. Don't talk about Raila Amolo Odinga. Ongelea mambo ya William Samoei Ruto. Uzeni agenda zenu. Sisi tumechoka hii Kenya na watu wakora kutuenjoy kila siku. Tunaambia Wakenya amani. Ruto, kama wewe ni mtu mzuri, hubiri amani. Raila Amolo Odinga anahubiri amani. Wewe kama ni mtu mzuri, hubiri amani. Wacha kuhubiri matusi, wacha kuhubiri uoga. Mimi sikuogopi na hutanitisha. Na nilikuambia ukinitisha hata pia mimi nitakutisha. Ukinitafuta mimi nakutafuta. Ni venye sijakupata na wewe pia hujanipata. Lakini tukipatana, my friend, tutaheshimiana. Venye uliambia Uhuru ndio mimi nakwambia. Hatuwezi kuwa na viongozi wale wanadharau wale viongozi wako kwa ofisi. Utatusi aje mdosi wako? Wewe Uhuru ni mdosi wako, unamtusi kama nani? Who is Ruto in this Kenya?